Leo ni siku ya kuomboleza.
Thousands of people turned out to view the body of the late Raila Odinga. The atmosphere was heavy, heavy not just with grief, but with opportunity. Nasikia kuna bill zimekuwa passed na watu wameonyeshwa shughuli ingine instead of focusing on the other. And I'm going to show you a video at the end of this clip ndio uweze kuunderstand what is happening.
Ruto passed 8 amendment bills to law, and here's a breakdown of each one of them. Number 1, the Computer Misuse and Cybercrime Amendment Bill of 2024. Hii bill inakubalisha gava kublock and remove websites and applications that promote crime, terrorism and cult-like activities. Still on the bill, inasema anyone mwenye atapatikana akituma salamu or any message that can instill fear or cause violence to the other party, huyo msee atakuwa fined 20 million ama ufungwe miaka kinde. Number 2, we have the Air Passenger Service Charge Amendment Bill of 2025. Hii inaongeza Ferrari ya ndege design yenye kama we ni local passenger utalipa 600 shillings more, na kama unakuja na international flight mtalipa $50 more. Hiyo ndio inakolektiwa hapo. Guess inaenda wapi? Kwa tourist fund na weather service. Number 3, we have the Privatization Bill of 2025. Hii bill ina control venye gava inauza shares zake kwa state owned companies. Let's say for instance, state owned company inataka kuuzwa, itabidi lazima kukuwe na approval kutoka parliament kwanza, ndo treasury ipeane approval, ndo hiyo company iuzwe. So hii bill imetoa parliament hapo katikati, like treasury sahii inaweza fanya vitu kivyake, hawahitaji approval from the parliament.
Sheesh.
Haya, bill next, the National Land Commission Amendment Bill of 2023 inasema all public land transactions lazima zikuwe gazetted first before registering.
Sheesh.
Moving on to the next bill is the National Land Commission Amendment Bill of 2024. Inasema mtu yote mwenye anataka kubuy shake lazima kwanza uende kwa Digital Land Registry uconfirm hapo. Hii bill inamalizia kwa kusema land transactions zitakuwa zinafanywa electronically ku reduce fraud na fake title deeds. Last but not least, we have the Wildlife Conservation and Management Amendment Bill of 2023. Hii bill imeadisia fine ya wildlife crimes, e.g. poaching, na pia imeset clear rules za venye utakuwa compensated just in case umekuwa attacked by a wild animal. Last but not least, we have the National Police Service Commission Amendment Bill of 2024. Hii bill basically inapea Inspector General more say in recruiting, promoting and transferring officers. Alafu jamaa yangu, saa zingine si kila siku mandazi. Nunua gazeti, angalia kwa mneti, angalia hizi bills ziko aje. Bills zisikuwe zinapita pita tu, alafu inakupita. Kama saa hii hii yenye unasikia imekupita, time yenye already imekuwa passed to law. So unasema nini? Watu wana plot, watu wako macho. TV stations na radio stations zote zenye najua, hakuna mwenye ameongelea hizi bills comprehensively. That
Yeah, that should actually tell us something, eh? If we think about it clearly. Wewe, ulikuwa unajua hizo bills zinaenda kuwa passed, eh? Ni crazy. Kenya hapo hivyo imenishika ni hiyo story ya the treasury has now bypassed the parliament. Do you know what that means? Kutakuwa na a lack of accountability ya funds za Kenya venye zinatumika. So hii story yote kinaenda kuturamba, eh? Lazima watu waone dust kuona dust. The other thing na history yote ni ati it now gives a lot of power to the banks. And a few weeks ago tuliona banks zimeongeza nini yao inaitangwaje? Zimeongeza their reserve capital. So kuna banks zingine ziliachiliwa huku hivi kando. So the banking system in Kenya imeongezwa power. Na and subscribe usikuwa unapitwa na vitu kaa hizi.
This is funny because this is a little bit how the media works. This is going to blow so many of your minds. Okay, watch only the people in the white. I'm about to play a video. This is the selective attention test. Only count the number of passes between the people wearing white, okay? Only 50% of people get this correct. So I'm going to play the video. Watch this. Count only the white, okay, and pay attention. Okay, here we go. Remember, count only the passes for white. See if you can get this, okay? Pay attention. Okay, how many passes did you get? The answer was 15, but that wasn't the test. The test that's going to really blow your mind Is that there was a gorilla, play it back, that walked straight through the middle, and you didn't even notice it because you were busy counting how many passes the white people were passing, right? And this is funny because this is a little bit how the media works.
Heavy, not just with grief, but with opportunity.
Na visu, we nearly got stabbed. But yeah, so if you are somewhere along Allsops, Outer Ring Road, usikanyage hiyo barabara. You're gonna lose your car. See, all these are scratches. Hizi ni mawe hizi zilikuwa zinagongwa hizi. So I bet the windscreen is also strong kidogo. Hata the boot wamechukua kila kitu. I had stuff, spare tire, kila kitu imeenda, kila kitu. They took the spare part tire, my jack. I had a few stuffs kwa boot as well. It's all gone. Yeah, and then a small dent here. You've seen my phone? It should be right below this. Can you go on the back seat? There's a dent over here. Yeah, this is not good. This is not good at all. And yeah, I actually got injured. You see these ones? They are cuts. I also have some cuts from mkono nikitoa jacket. It was very, very, very serious. Like very serious. And these guys are really ruthless. I really don't think this is the direction we need to take as a country. Everybody's mourning Baba, but we don't need to mourn him in this way. I think this is really unfair, right? Yeah, let me go ahead and repair my car. Hii ndo sadaka nitakuwa nimetoa kwa matanga ya Baba sasa. Because what do I have to say? Yeah. I need to repair this. I'm not sure how much this is gonna cost to repair. But yeah, we nearly got injured. Actually, did you even notice kuna mawe kwa gari? Did you notice there's a stone inside here? I just noticed kuna hadi mawe zilitupwa hadi ndani, like they were throwing stones from outside. Zimeingia hadi ndani. And that one of them came na kisu, he wanted to stab inside, and that is so bad. So I got some bit of a, yeah, side mirror nini, the side mirror pia ndio hiyo imeenda. This is so sad. Let's not do this, guys. I mean, no one planned for this, all right? So we need also to be very fair to each other. Bye.
Ndio shida ya
Yule jamaa wala. Mkanyangati kichwa wala.
Nani?
Kamzungu.
Yeah.
Yeah.
Looters found a mzungu in a isolated alley and they decided that mashujaa ni yeye anawatolea sherehe, eh? Unacheki hapo hivyo venye wamemloot manze, hadi wanampiga kichwa. To be honest, this is not a good image for our country and inaendelea tu kutushukishia points bana. Na unajua whenever a country stops attracting foreigners, ujue GDP inashukanga chini, alafu unaanza kurealize oh, currency hiyo nini imeshuka zaidi. Lakini pia huyu msee, are you not see? He can't be serious. Unakujaje kwa hizi machoche zetu, kwa hizi streets, when you know clearly what is happening? Unless hakuwa anajua what a massive influence Raila Odinga had. Hakuwa na expect kukuwe na a very hooligan turnout in these streets, kwa sababu sidhani ni yeye peke yake amehapeniwa na hii kitu. Massive lootings happened in the CBD area.
Jaribu kunini?
Alafu anaruka na join hii crowd ingine.
Sasa aipite hao nini?
For me, I'm worried about the car that iko pale juu yenye iko katikati ya wale watu.
Oh, hata mimi. Huyo anaweza nyang'anywa side mirror.
Hiyo gari hatuioni tukiwa hapa. Let me try and zoom.
Unless aende pole pole exit pale Ngara.
There's a car, haionekani vizuri, but there's a car in between all these people. Na umse ana risk his safety.
Unless I drive tu pole pole exit pale Ngara.
Yaani, hao watu wako wengi.
Umeona hiyo gari?
Eh, nimeiona
Watu wako wengi sasa hivi.
Ni wengi.
because sasa there is no way out.
They are looting that car. They are looting. Oh, anarudi reverse, anarudi reverse.
But sasa akirudi reverse ataifika hapa saa ngapi?
Asirudi reverse.
Mi ningeenda tu
Gari.
Lakini hata yeye ndiye amejifanyia kwa sababu
pole pole.
Amekosea. Unaingiaje katikati ya watu?
amejipataje hapo juu?
Amechochaje hapo?
Maybe alikuwa anaenda already then watu wakamfuata.
Watu wakipata si over speed unless aseme kuna wenye walitokea mbele, wengine wakatokea nyuma
Eh.
Imagine there's some people who are jumping from that side to this other side.
hivi.
Na unaweza risk kuanguka in between.
Si wana
No, one in between this is a space, and there's some people are jumping to this other side.
Oh, eh. There's a space there. Mtu anaweza kwama hapo ndani.
Okay, unatoshea.
Hapa kuna wezi. Sasa naona ni wachache.
Hata hao watu wote kwa matatu I also nawahurumia.
Hao watu wafunge tu
Actually, being inside the matatu is scary.
Some people are giving us in
Hata wanaambiwa washuke.
Guy, mimi naweza sijui.
Hapana, sidhani makanga anaweza waambia washuke.
Mtu anaweza shout, unaona hii crowd ya nje
Hapo ukishuka unaibiwa kila kitu.
Mtu akisema washuke.
inaweza shout iseme nini, mnapanda gari na watu wanaenda kulia baba, tokeni nje.
Unanyang'anywa kila kitu.
Mtu
Tokeni,
Na
mmoja anaweza
tokeni.
mtatolewa, kama mtatolewa.
sema hivyo, the other group will join.
But at least ni kama washajua, so you see there are no more cars coming into town.
Of course hii crowd imeziba paka huko TRM huko chini.
Yeah, but that was so inconveniencing for all these.
Massive turnouts in the streets of Nairobi. Initially, hii shughuli yote ati ilikuwa imepangwa history ya going to view the body i happen in parliament. Wase wametokea wengi, wakaridirectiwa, wakaambiwa ni aje hii mwili inaenda Kasarani kwa sababu ya venye mmekuwa wengi. I think the spirit of Raila Odinga is still with the people, kwa sababu spirit yake ilikuwa ni hiyo ya watu kutokea, kufurika kama siafu in the streets, and clearly we can see it happening again even during his departure moments. Na umesikia opportunity yenye inaendelea hapo hivyo in the middle of this story. Kuna gari yenye imesurroundiwa na this throng of people na apparently it's being looted. Another opportunity ilitoka kwa bees manze. After hii body imeambiwa inapelekwa Kasarani, bees pia ziliamua kucheza kaa hizo hizo pia ziliamua ai, hata sisi tunatokea.
Leo wamelala, wamelala.
Huyu nani sasa ni jaketi yake?
Na ameharibu, anaharibu video.
Wanakufa, wanakufa. Madi ngumwa na nyuki. Oneni.
Leo mkubwa, si mkubwa, hana mkubwa mwenye gari kamfuata.
Ndo mayo.
Magari.
Yani mingi motherfucker.
Ya, hadi gari iende.
Kai sister ingia hapa.
Mazuri kabisa nyinyi.
Kai ona. Kai kai kai.
Maji sasa
Saona nini?
Ametoroka, wametoroka, wako
Sawa nakuja. Nani?
Angalia.
Leo wamelala, wamelala.
This is a massive L to the person who was behind the camera. Tunaangalia haga ya Mariamu ama unajaribu kutuonyesha bees? Juu hapo hivyo kwa video inasema security officers were attacked by bees at Kasarani Stadium during the arrival of mourners for the public viewing of the late Raila Odinga's body. Story umetupigia lakini we don't see shit.
A lot is just happening in the country today, and a lot is set to happen in the next few days. Pretty mysterious stuff, because as the police officers were busy trying to deal with the crowd at the Moi International Sports Center, Kasarani, bees also had other plans for them, and for a moment they had to lie down ndio nyuki zisiwavamie. The death toll from the chaos at the Moi International Sports Center, Kasarani, now stands at 3. As footage I have just received shows 2 more bodies lying motionless on the ground, and an individual, who is speaking in the video, anasema kuna hadi mwili kuna headshot. So you wonder, was this necessary? Of course, if you want to watch the footage, it's graphic. Text join to the number on my bio if you haven't joined my WhatsApp channel. And man, it's sad that this comes at a time when we should be mourning Raila Amolo Odinga, who was totally against such acts.
In this channel tunasemanga it is the bitter things in life that matter. YouTube thinks you might be interested in the video on your screen at the moment. Click on that video. I'm waiting to see you on the next one.